Burudani burudani wadau, karibuni tena ndani ya show bomba, show ambayo inakupa burudani katika ulimwengu wa kandanda. Show ni Juu ya Game. Happy New Year kwa mafans wetu wote manze, popote mlipo. Hope hii mwaka itakuwa best kwenu manze. Kama kawa, Eric Antona in the house, twende nalo. Leo niko na mchezaji mashuhuri namuita Starboy kutoka Mombasa United manze. Felix, karibu sana. Hebu tuelezee safari yako ya soka ilianzia wapi na umejipataje Mombasa United?
Imeanzia maisha na ndo ameniprovidea kila kitu, chuo kuanzia primary, kuanzia 2012 hadi 2019.
So hii ni mwaka gani ulijoin? So hii ni high school.
High school na primary. After hapo nikaenda form 1, nikasign Sharks under 17.
Okay.
Tukacheza regional, tukapromotiwa.
Wewe ni one of the guys mlipromotiwa na Sharks.
Yeah.
Noma sana.
Nikaenda Sharks under 20.
Yes.
Nikacheza season mbili tatu, ndio nikapiga transfer to Rainbow Division 2.
Ndio.
Hapo Rainbow tukabeba ligi ya Division 2 2022. Yeah, 2022.
2022. Napo ulikuwa na kina Ogama hapo hivyo.
Hapo tulikuwa na kina Ogama, Mansur, akina Ndimo, tukapromotiwa Division 1. By the way, hapo tulicheza season moja. Tukaenda Division 1 season moja pia.
Yeah.
So wakapromotiwa Super League.
Okay.
So after hapo nikapiga transfer ingine tena kwenda Sam West.
Kwenda Sam West, okay.
Yeah, Sam West nikacheza half a season, ndio saa hii season nikakuja nikasign Mombasa United.
Okay. Sasa ni miezi ngapi toka ujoin Mombasa United?
6 months.
Challenges gani unapitia this season, hii msimu yani ukiwa Mombasa United?
Weather ndio inatu affect tuko sana watu wengi wenye wametoka hii side za outside Mombasa.
Outside Mombasa.
Yeah, weather hiyo joto na playing time pia unaona.
Yeah. Kivipi yani?
Cause most of the time game zetu tunaweka saa 7.
O game huko ni saa 7 most of the time.
Ya kudefeat opponent.
Wakati jua ni moto, inachoma.
Ikiwa moto, so unajua opponent pia ikiwa ametoka huku mweke kwa hiyo joto inamlemea.
Eh. Mombasa unakaa mtaa gani with
Changamwe Magongo.
Magongo.
Yeah.
Actually kitu fani ni Changamwe pia ni mtaa yangu, lakini mimi sasa ni Changamwe. Unajua Changamwe Malandi? Ushaisikia Malandi?
Malandi, nishasikia.
So hiyo mtaa hapo ndo nilizaliwa nika grow up hivyo. Actually nimefanya kila kitu hapo hiyo mtaa. So manze, big up sana wase wa Changamwe. Huyu jamaa mumtunze sana huko. Tuendelee manze. Unacheza position gani kwanza?
Mimi ni utility, napiga fullback, offensive ama number 10.
Ndio. Ama namba 10.
Yeah.
Hizi position umetaja, fullback na namba 10, sana sana huwa mambo na maassist hawakosagi hata mabao. Hebu tueleze uko na this season uko na assist ngapi so?
So far niko na assist tatu.
Assist tatu.
Yeah.
Noma noma sana. Bao hujanusia hata hujapiga chuma hii.
Ah, bao ina come 2026.
Safi sana. This season so far umesema mmeanzaje season? Mko position gani na vision yenu ni gani this season?
So far tuko number 2.
Mko number 2 sasa hivi?
Yeah, tuko number 2. Number 1 ametuacha I think na point moja.
Number 1 ni nani?
Migori Youth.
Migori Youth.
Yeah, tuko number 2. Na objective yetu hii season ni kuenda Premier League.
Ndio.
Na tuna aim kufinish number 1. Tukitoka break ya festive, hiyo weekend tunarudi game.
Yes. Mna resume tarehe ngapi?
Tuna resume tarehe 10.
Tarehe 10.
Tunaenda Soi.
Umesema yani mnaona tayari next year yani mkiingia KPL, sio?
Next season tuko KPL, mafans wa kuwe ready kusupport Mombasa United. Yeah.
Uligunduaje unaweza cheza hizi position zote?
Ni coach kutrust na kubelieve.
Okay.
Sienda na kujenga na kuambia game ya weekend ucheze number 10.
Yes.
Juu tunaona kulingana vile tunaenda ku approach hii game na ma opponent, wewe ndio unaweza sumbulia hapo. Hiyo game nyingine utasikia nakwambia naona hii game ina come, unaweza piga full back.
Yeah.
Kulingana vile ameread game za opponent, unaona?
Yes.
Hii ingine pia ikifika nakwambia naona hii weekend kuwa ready kucheza offensive player, unaona? Because anatumia different formations, tactics zake ni tofauti tofauti.
Tofauti.
Yeah. Wewe kuja kutu approach una expect mimi nitakuwa full back hii game.
Yes.
Unanipata niko hapo number 10. Niko hii pande ingine maybe half time azabadilisha akuweka offensive, unaona?
Yeah.
Kulingana na vile game moment ya game iko.
Yeah. Coach huwa anakutayarisha, anakwambia hii game unaenda kucheza kama 10 ama left back ama huwa tu ni abrupt, anakwambia yani siku ya game ndo unashtukia anacheza left back.
Hapana. Hiyo tizi ya wiki mzima tuseme mna resume tizi Tuesday, game ni Sunday.
Yes.
So wiki mzima unatrainishwa kama number 10. So weekend inapata ukiwa ready. Vitu amekuonyesha wiki mzima sasa inabaki umeziimply hapo kwa field.
Kali sana. Felix, na Hebu tueleze, unaweza cheza hizi position zote, sio? Position gani una prefer kucheza yenye una feel ni your best?
Mi naturally ni natambua left back.
Left back.
Yeah, hiyo ndio nimeanza kucheza kuanzia nikiwa mtoi. Hapo ndio the best one.
Ukiwa hapo hivyo mazee tunapata 100%.
Mambo inakuwa shwari.
Hebu tuelezee, Mombasa United iko tayari kumenyana na ligi, katika ligi kuu ya Kenya?
Sana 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 sana.
Mbona unasema hivyo?
Hata hii Januari wakisema ligi imeisha, KPL inaanza Februari, Mombasa United iko ndani, tunaanzia hapo.
Imagine hiyo KPL sasa pale mnaenda kukutana na timu kubwa kubwa. Kuna Gor pale, Kenya Police, kuna Ingwe pale. Hizi game kubwa hizi mnaweza zihandle na hiyo pressure yote mnaweza handle?
Kuhandle pressure si ngumu. Ukiingia kwa ground ni focus yako yote iko kwa field. Cause watu wengi hutolewa timing na mafans. Hizo matusi nini.
Ndio.
Ukiweka mind yako kwao unajua utatoka timing ya game. Na vile utajituma pale ndani ndio itamata a lot.
Kweli. Umeongelea mafans nikakumbuka kuna game ya juzi tu hapa Gor na Nairobi United.
Nairobi United.
Mafans walipigana sana manze. Sijui opinion yako katika hali kama hii, mafans kuvurugana, unafeel aje katika situation kama hizi?
Na feel mafans wakienda stadi waende tu enjoy ball. Hii mambo ya hooliganism ni unajua football inaleta watu pamoja, so ikifika mahali watu wanaanza kugongana juu ya ball ni mambo ingine tena.
Haifai kabisa. Yes. Ndio.
Yeah.
Na hebu tuelezee boli yetu ya Kenya, unaona tunaiendelea actually generally hadi kwa katika timu yetu ya taifa. Boli yetu ya Kenya iko aje? Hali yake iko aje? Tunaendelea ama tunarudi nyuma?
So far so good.
Yes.
Tangu national team coach aekwe Benni McCarthy na FKF president, at least football ya Kenya sahii ina develop.
Ndio. Yes. Ina develop.
Kama tuseme SportPesa League, FKF ilipata sponsor wa ligi.
Yeah. Ndio. Yes.
The past 3 years, 5 years haikuwa na sponsor wa ligi. So ma teams zilikuwa zikicheza like unacheza unashindwa una compete nini. Ukikuja kwa national team after uliona venye maboys walijituma chana.
Kabisa.
So at least na boost kila mtu, ukienda ground unajua wenyewe mimi nataka hii AFCON 2027 nikuwe ndani, unaona?
Ndio. Uko ndani ya. Katika Harambee Stars, at any point kuna time ulishaitwa hapo ama bado hujaitwa?
Tulikuwa tunaangalia hizo trials za youth team.
Au zilikuwa trials?
Hizo za youth team. Hizo under 17.
Okay.
Yeah.
But najua katika kila player huwa ni honor to represent country yake. Sijui kwako ni aje.
Naweza tamani sana.
Natamani sana.
Kwanza hii AFCON 2027 hii lazima nitakuwa ndani.
Ehe. Ni vitu gani unafanya ku make sure kwamba utakuwa kwa hiyo squad?
Ni kujituma na kuomba God.
Na kuomba. Safi sana. Hebu tuangalie generally venye ligi KPL venye iko. Naona saizi Ingwe iko pale juu, sio? Sijui umemwonaje Ingwe this season? Anaweza beba ama bado mapema?
Wanaweza beba wakijituma. Unajua football huwezi predict. Useme ati Gor Mahia atabeba.
Yes.
Si ni kama last season unge expect Police inaweza beba league.
Kweli.
Cause mahali walitoka wakakuja wakachukua league kwa mdomo ya kina Gor.
Yeah. Yes.
So hii FC kimaintain momentum yao wanaweza beba ligi.
Yeah. Inawezekana.
Yeah. Hata hii timu unaziona huku chini, game ni mingi bado.
Yeah.
Timu inaweza toka huko chini ikuje itop table.
Yeah. Timu yako ya zamani Kariobangi Sharks naona this season wana struggle kidogo. Unaonaje watapanda ama unaona this season itakuwa ngumu?
Hawawezi baki relegation wale. Kenye ina affect sana ni injuries.
Wako na injuries kibao.
Ni injuries ndizo zina affect akina Ali Salum, akina Alvaro, akina Tila.
Okay. Yes.
Alafu ni ma key players, unaona?
Yeah.
Kwa timu leo unajua kukosa ma key players inakuwa dangerous sana. Cause ndio ulete player mwingine akuja aanze kumaji na wao wengine na windows zimefungwa.
Kweli.
So unaona kama sasa hii windows zishafunguliwa.
Yeah.
So at least wana boost squad kwa zile injuries walikuwa nazo.
Yes.
Utaona watatoka relegations.
Kabisa. Na pia unadhani waliuza pia maplayer wengi wazuri, sio?
Yeah.
Na sijui kama walifanya reinforcements pia.
Reinforcement niko sawa. Ila wakiuza kina Stano.
Yeah. Sasa hizi AFCON inaendelea. Feeling yako ni gani wewe kama mchezaji na pia Mkenya kwamba timu yetu ya kitaifa haiko pale na wenzetu wa East Africa, Tanzania, Uganda, Sudan wako pale? Unafeel aje hiyo?
Na feel vibaya juu national team haiko. Because ingekuwa huko tungewa support, but bado na feel poa timu za East Africa zimeenda, kina Uganda, Tanzania wanacheza game poa sana AFCON. Wali showcase poa juzi.
Yeah, juzi hiyo East African Derby ilikuwa noma.
Hiyo game ya Tanzania ilikuwa mbaya sana hadi Allan Okello akiuza penalty hadi walilia.
Yeah.
Hiyo ni proud ya East Africa.
Kabisa.
Though hata mi support timu yangu AFCON ni Egypt.
Oh, Egypt, okay.
Juu ya Mo Salah.
So Mo Salah ndio role model wako ni?
Yeah, kuanzia kitambo.
Okay. So watamani kufika hizo levels zake.
Sana sana.
Una feel Egypt inaweza beba hii AFCON? Angalia kuna Morocco, kuna Senegal, kuna Cameroon na Ivory Coast.
Egypt inaenda kufika finali, so watafutiwe mtu mwingine akuja kucheza nao finali.
Itafika? Actually hao ndo wako na 6 points, ndio?
Yeah.
Wameshinda mbili hao wengine.
Game mbili.
Hakuna mwingine ameshinda mbili kweli.
Morocco amedraw moja.
Senegal pia amedraw. So hao wengine ni kama 4-4.
Cote d'Ivoire amedraw.
So far mwenye ameshinda game mbili ni Egypt peke yake.
Egypt, yeah.
Noma noma sana. Timu kama Morocco yuko nyumbani na tunajua wao pia ni timu moja noma sana. Unataka kuniambia hawana chance?
Egypt tuko finali. Hao wengine akina Morocco, Cote d'Ivoire wakuja wang'ang'ane tucheze nao finali.
Tukipatana semis hapa Morocco Egypt utasemaje?
Mimi ni wa Egypt, Morocco nje.
Safi sana. Mi hii AFCON actually nilishawaambia mi ni msee wa DR Congo, timu moja noma sana na niko very sure Egypt haiwezi piga Congo. Very sure.
Inaipiga.
For sure.
Hey.
Na Bisaka pale nyuma ameshika hiyo defense mbaya sana.
Bisaka si shida, haiwezi simamisha Mo Salah. Hadi anajua Mo Salah.
Sawa. Kulikuwa na game juzi hapo hapo AFCON tu. Kuna game ilikuwa noma sana. Cameroon versus Ivory Coast. Hiyo game ilitoka 1-1. Tuelezee feeling yako ilikuwa aje kuhusu hiyo game?
Unajua hizo ni timu mbili kubwa kubwa zilipatana.
Yes.
So kila mtu atakuona nani mkongwe. Alafu kuje upate Cote d'Ivoire. I think hao ndo defending champions wa AFCON.
Yes. Yes, hao ndo defending champion.
Yeah, alafu kuje upate Cameroon pia wanataka ikue hawa hawezi tupiga. So hiyo game ikakuwa na intensity ya juu.
Yeah.
So kila mtu anataka kuonyesha mwingine hii si rahisi. Ivory Coast ikikam, hao walikuja kama defending champion. So hawezi afford kupoteza game yoyote sahi.
Okay.
Alafu Cameroon akuja kuface Cote d'Ivoire, anajua huyu tunakuja kucheza naye defending champion. Hii game lazima ikuwe ngumu.
Okay. Acha nikurudishe nyuma kiasi. Wewe ni footballer. Hebu tuambie outside football Felix anafanya nini?
Tutafanya hizi shughuli za cyber hizi.
Noma sana. Wewe ni msee wa tech tech nini?
Yeah, hizi vitu za IT hizo.
Okay. IT. Ulisomea IT shule ama?
Nilifanya course, nilifanya diploma.
Okay. Tuelezee manze, uli relocate from Nairobi to Mombasa. Hebu tuelezee imekuwa aje?
Kumekuwa na ups and down huko ndo ukuje uadapt na watu. Unajua ndo ukae na mtu chini, umetoka mahali umeenda mahali, lazima ustadi huyu jamaa anakaaje.
Yes.
Kuna challenges tu mingi mingi, food.
Yes.
Tuseme kama Mombasa mostly wanatumia hizi nazi.
Hupendi nazi?
Mtu kama mimi sipendi hizo nazi, unaona? Kuna vile namaliza majoints. Ukikula sana hiyo mafuta yake ukikula sana.
Nazi ni fiti. Mafuta ya nazi ni healthy sana.
Labda kwa kupaka.
Unajua kwa timu kuna nutritionist, ndio?
Yeah.
Umeconfirm na yeye?
Alituambia.
So hiyo mafuta ni nzuri tu kwa kupaka.
Labda uipake tu.
Okay.
Kwa kukula hizo tuseme maragwe imepikwa na nazi, nyama imepikwa na nazi, kila kitu anapika na nazi. So hiyo ndio challenges ya kwanza unapitia huko.
Okay. Na hebu tuelezee kocha wako anaitwa nani?
Anaitwa Gilbert Selebwa.
Gilbert Selebwa. Tuelezee relationship yenu iko aje? Yeye ndo alikusign ama ilikuwaje kwaje?
Nilisainiwa na Gilbert Selebwa. First of all tulikuwa naye Samwest. Before akuje Samwest amekuwa team inaitwa Luanda Villa. Akakuja aka-appointiwa hapa Samwest. Alikuwa na assistant wake mwenye tuko naye anaitwa Andrew Ricks Kanuli. Wamekuwa naye Shabana. Yeah, so tumewaka na huo coach huo Kanuli. Akakuja akanirifa kwake. Akienda Samwest. Akakuja akanisign Samwest.
Ndio.
Ndio hii time pia amepiga transfer, amepata job hiyo Mombasa United.
Akakuchukua pia.
Akaniita mimi na vijana wengine.
Okay.
Yeah.
Hiyo ni fit. Your best game this season ilikuwa against timu gani na labda ulipiga assist ngapi? Alafu pia your toughest opponent yenye umeface this time.
My best game ilikuwa against FC Talanta.
Talanta, okay.
Tuliwapiga 2-1, niliassist moja.
Assist moja.
Yeah, ilikuwa hapo Mbaraki, hapo Mombasa.
Yeah, Mbaraki naijua kabisa. Wewe ni left back.
Yeah.
Najua hapo unamenyana na mawinga.
Hiyo game nilicheza namba 10 ya Talanta.
Oh, ulicheza 10.
Hiyo nilicheza 10.
Okay. So hebu tuambie moja yenye ukicheza left back yenye ulikutana na winga moja matata sana alikukimbiza yani mpaka mwenyewe ulisema yenyewe huyu mjamaa ni hatari.
Game ya Nzoia.
Nzoia, okay.
Nzoia Sugar we.
Pata jamaa kuna mbio hapo.
Hiyo game ilikuwa ngumu. Alafu tulicheza na mvua.
Na mlikuwa away ama mlikuwa Okay.
Tulikuwa Sudi hapo Bungoma.
Bungoma.
We. Tulicheza dakika 40 ya kwanza, tu washatupiga 2-0.
Sasa ndo mvua, ground imejaa maji, game ikasimamishwa. Na offensive sana kuleta hivi. Hiyo game nilicheza full back. Tukakaa around 20 minutes tukingoja mvua ipungue. Tukarudi hivi. We bado ni hapa. Kwa maji, kwa maji.
Kuteleza kuteleza pia.
Tukapiga comeback ya 2-2, game ikaisha 2-2.
Mkadraw.
So Nzoia.
Safi. Na umetaja Mo Salah kwamba yeye ndio role model wako, sio? Una support Liverpool ama EPL?
Ah, mimi si fan wa Liverpool.
EPL uko timu gani?
EPL napenda Chelsea.
Oh, wewe ni mwana Chelsea. Chelsea, tukiangalia Chelsea hapa hivi wameanza kulegea. Wamepigwa 2-1 na Aston Villa mkiwa Stamford Bridge. Hiyo game nini haikwenda sawa?
I think ni concentration ya wachezaji kwa hiyo game. Ukiangalia hiyo bao ya kwanza venye Watkins alifunga, ilikuwa tu concentration. Miss pass ilipigwa, ikarudi. Rogers alimpigia through Watkins, akashoot. So concentration ya backline yote ilikuwa chini sana. Alafu kuja kuona hiyo bao ya pili, hiyo set piece ilipigwa na kichwa. Pia the same same issue, concentration.
Kuna huyu boy mlimsaini kutoka Manchester United. Unamjua?
Garnacho.
Garnacho. So far feeling yako ni gani?
Starboy.
Huyu boy so far venye amecheza hizi game zenye amecheza, una feel boy anastahili kuwa pale Chelsea ama standard zake ziko chini?
Garnacho ako na potential, ni mtu anaweza peana kitu. Ukimwangalia ile design alikuwa Man U, tuseme tu sahii nini yake ndio imerudi chini. Ni vile hapo enough time ya kucheza pia.
Form yake Okay.
Form yake imerudi chini. But Garnacho naye anaweza saidia watu. Akiwa Man U ulikuwa unaona akiingia anafanya nini?
Kweli?
Sasa sielewi kama yeye ni wa kuingia ama yeye ni wa kuanza. Juu Chelsea mostly anaanzishwa. Na lazima kuwe atolewe.
Na akiwa Man U shida yake kubwa ilikuwa ni attitude. Nadhani ma players wenye wako na attitude, hizi mashida za attitude, au ma player wenye wanaweza change kweli?
Player anaweza chenjiwa, but I think hiyo ni kitu iko ndani yake, unaona? So ukiwa coach, ukiwa technical bench, lazima tu mtamuelewa.
Yeah,
Najua huyu jamaa, huyu ako na attitude. So lazima ndamuelewa because football pia ukiweka kwa roho, mchezaji ama coach mmoja ataumia.
Kweli. Tushaingia Premier League sasa. Tunaona Arsenal ndio inaongoza. Man City pia amemkaribia. Arsenal ame lose lose points. Unaona venye kunaenda saizi. Aston Villa pia yuko hapo, pia yuko form vizuri. Tulikuwa tunadhani Arsenal anaweza beba this time round. Unaona chances zao ziko aje?
On my side, chances za Arsenal kubeba ligi iko juu sana.
Bado iko juu.
Ukiangalia run yao venye iko. Hawakubali kupoteza game sahi. Hata I think ni weekend wanacheza na Aston Villa.
Wako na Aston Villa weekend.
So ukipata kama hiyo game ya weekend, hapo ndo wanaenda kuweka ile gap. Because watu wengi wanasema Arsenal itafika Januari walegeze.
Walegeze.
Hakuna kitu kaa hiyo.
Na Man City nayo unaionaje?
Man City pia run yao pia iko sawa, but hii point moja hii Man City si timu ya kuachwa na point moja. Man City saa yote inaweza pita Arsenal na ikuje ichukue ligi. Na Man City ikishikilia pale juu ni noma.
Wakiingia tu ni hivi.
Ah, wakiingia ni mbaya.
But Arsenal umesema bado wanaweza, sio?
Ah, Arsenal wanaenda kubeba.
Wanabeba. Kuna huyu boy walisign juzi kutoka Crystal Palace, Eze. Naona saizi ya chezi chezi. Sijui nadhani shida ni gani?
Kulingana na vile mimi naona, wale watu wanaanza wanapeana yao yote. Unajua makoch wengi wachenjingi winning team.
Kweli kweli.
Though hata alipiga hat-trick. Sasa alipiga hat-trick, maybe game next alikuja akaflop kidogo.
Flop.
Na ukiangalia kina Odegaard, kina Martinelli, umeona venye sasa wamewaka. Na huwezi toa Martinelli venye amewaka hivyo ukuje uweke mtu mwingine. Unaona hadi Jesus umeona venye amerudi na amewaka.
Yeah, amerudi fiti.
So huwezi mtoa ukuje uweke mwingine. So ni Eze ajitume tu.
Kabisa. Twende Liverpool, timu ya Mo Salah. Liverpool this time manze wamelegea sana after kusaini wase wengi sana. Wirtz, Ekitike, Frimpong.
Ekitike.
Unadhani shida ni gani? Maplayer hawajagel ama nini ina happen pale Liverpool?
Hapo na feel ni maplayer hawajagel vizuri.
Okay.
Na hiyo issue ya Mo Salah na coach.
Kwanza Mo Salah bana this time amekuwa down sana.
Hapo ina playing time.
Kumbuka Salah alicheza game zote before aanze kuwekwa bench. Alikuwa bench game mbili peke yake. Ndio akaenda AFCON. Kumbuka hizo game zingine zote Salah alikuwa anacheza. Ni game mbili tatu ndio hajacheza.
Ni tatu hajacheza.
Akianza kuwekwa bench.
Tatu za mwisho.
Unadhani shida ilitokea wapi? Juu kwa upande wangu mimi na feel Salah amekuwa down this season.
Unaona star, player, regular starter, hata form yake ikiwa chini.
Yes.
Inafona anaingizwa ndani, anaencouragewa. Form yake itarudi tu, itaanza kurudi yenyewe. But ile Salah hiyo sielewi anafanyiwa nini ile.
Na tuingilie Manchester United, imekuwa wanalack consistency. Watashinda leo, kesho wa draw, wachapwe. Unadhani Amorim hiyo pressure ya Man U anawezana nayo ama imemlemea?
Naona na handle vizuri kama mafans wake. Juu hadi ukipata mafans wa Man U wanasemanga wanashinda wakitaka. Unanipata?
Wakitaka.
Wanashinda wakitaka. But mimi naona Amorim Anahandle pressure venye nafaa. Kuna bad day in office.
Kweli kweli.
Ukipatikana umepatikana, unaweza pigwa hata na timu yenye iko relegation. Kwanza hizo timu zinakuanga dangerous sana. Kama sasa hii akina Wolverhampton. Ukienda ukidhani unaenda kuchukua points now.
Unaona
Hey, wanakupiga moja.
Kama Actually pia walikazia Arsenal, Arsenal walibahatika tu mwisho mwisho tu.
Inaisha hivyo.
Na ilikuwa own goal pia. Sio?
Yeah, so uliona venye Arsenal ili struggle.
Yeah, wali struggle.
And the same pia sisi huku tuli struggle na timu nyingine ya relegation huku. Inaitwa Kisumu. Tukiwa hapo kwa ilitupiga mbili. Hadi mnajiuliza we ni nini? Ni sisi ama ni shida iko wapi? So that's why unaona Amorim pia anajaribu kuhandle hiyo pressure. Achagui timu ndogo ama timu kubwa.
Kweli. Chelsea hatujaongelea Chelsea pia kumekuwa na pressure kibao. Maresca amekuwa under pressure. Kuna mafans wanataka jamaa aende, kuna wengine wanasema apatwe time, na pia kuna links zinamlink na Man City. Kuna wenye wanasema Man City namnyemelea a replace Guardiola. Sijui unafeelaje? Maresca ni kocha anaweza handle Chelsea ama hawezi?
I feel Maresca anafaa baki tu Chelsea bado. Ni vile form ya team ndio iko chini. Run ya team kwa saa hii Chelsea iko chini, unaona?
Kweli.
But watarudisha ile momentum walikuwa nao huko nyuma. So Maresca anahandle wale ma players vizuri sana. Juu kila player anapewa chance. Kama kina Estevao. So mbona Estevao alikuja akaprove. Hata venye Palmer hakuwa. Watu walikuwa wanauliza Palmer, Palmer, Palmer. Maresca akakuja kaeka Estevao. Estevao akamwonyesha kuna something ya kudeliver kwa team. So I think Maresca bado anafaa kae hapo. Maresca is there to stay.
Is there to stay.
Yeah.
Na uko sure Man City wakibisha hata kuwa tempted?
Sidhani.
Uko sure?
Sidhani.
Hata Guardiola akimwongelesha juu unajua ule ni jamaa wa Guardiola sana.
Sidhani kama anaweza toka sahi.
Safi. Hebu tuangalie results za last weekend venye zilikuwa Premier League 2. Manchester United tunaona alipiga Newcastle 1-0. Hii game tulidhania Man U itapigwa but wakatu prove wrong.
Hadi mimi nilikuwa najua Man U inaenda kupigwa nne. Nne. Hey, hey. Kwa mkia asubuhi Man U imeshinda moja.
Nadhani nini ili happen?
Nilifurahia venye hiyo team spirit yao. Waliamua kujipush. Kila mtu alikuwa anajua Man U inaenda kupigwa. Ndio alikuwa sure na Newcastle. Because Newcastle ilikuja ikapiga draw na Chelsea. Ile Chelsea ikitoka chini 2-2.
Yes.
Watu wengi walikuwa wajua kama hii team na draw na Chelsea na Chelsea iko na form kidogo na Man U haina form. Inamaanisha Man U inaenda kutandikwa.
Kutandikwa, eh.
So ni kama Man U ilishtua watu.
Kabisa. Watu walishtuka.
Na venye walipata hiyo moja uliona waliamua kuilinda.
Walifunga kabisa pale.
Waliweka tight, hakuna kukombolewa hapo.
Yeah, kabisa. Mimi mwenyewe ni fan wa Man U lakini nilishtuka. Mimi nilitarajia hiyo ni kiboko. Tuendelee. Manchester City ikapiga Nottingham Forest 2-1. Hii game Nottingham walicheza fiti, but City unajua hiyo experience yenye wako nayo hii. Ulionaje hiyo game?
Kulingana na Man City na hiyo game yao na Nottingham, Kenya walilemea nao Nottingham, ile maturity na experience.
Kabisa.
Unapata?
Kabisa.
Juu ukiangalia run ya timu zote mbili iko poa. Alafu unaona Haaland ako kwa ile momentum ya ana score tu kila game, ana score, ana score. So City kupoteza game sasa ni ngumu.
Ni ngumu. Hii game nayo hakuscore lakini bado walishinda. Si ni Reijnders na huyo Cherki ndo Yeah.
Cherki ndo aliscore.
Brentford ikapiga Bournemouth 4-1, Burnley ikadraw na Everton 0-0, Liverpool ikapiga Wolves 2-1. Liverpool hapo pia okay. Naona wameanza kuamka.
Washaanza kuamka, washaanza Washaanza kuamka.
Chelsea ikapigwa 2-1 na Aston Villa. Wana Chelsea. Nini li happen hiyo game?
Concentration ya wachezaji. Alafu ukuja upate ile angalia sasa run ya Aston Villa. Wameenda ni more than 6 games. Walikuja wakapiga Arsenal, wakapiga Man U.
Kabisa.
So kuja upate ile Aston Villa. Design wamegel. Ni noma sana.
Hii game una Watkins hakuanza, na akapiga mabao.
Aliingizwa sub, akaingia.
Nadhani ni mindset gani yenye msee uko nayo juu mimi naona ni sponsor game manzee na morali inaisha. Lakini huyu jamaa hakuanza game na aliingia tu hivi na akapiga mbili na kashinda game.
Ina depend na coach venye ameplan. Unajua coach anakuanga na game plan. So tuseme huo coach wa Aston Villa aliplan, aliona something kwa Watkins, nikimleta anaweza nisaidia, nikimwanzisha maybe opponent wamekuja na tactics, wanajua huyu Aston Villa wanataka kuanzisha Watkins. Chelsea ikikuja ground inapata Watkins aanze. Unajua hiyo amedistract mind yote ya defense line ya Chelsea.
Kabisa.
So Watkins akuja second half, itakuwa kwa kazi rahisi kwake. Yeye bado atakuwa na ile like acha ni prove ya coach kenye niko nayo. Uliona hadi venye aliingia alikuwa anajituma vibaya sana.
Sana sana.
Si ni after changes first half Chelsea ilikuwa imelemea Aston Villa.
Yeah, hizo changes ndio zilichange game.
Hizo changes wa Aston Villa ilifanywa, wakaingiza ule midfielder, wakaingiza Watkins. Alafu Aston Villa kila mtu anajituma.
Kabisa. Tukimalizia, Spurs ikapiga Crystal Palace 1-0. Yeah, Spurs naona pia consistency pia inawasumbua. Leo washinde, kesho wapigwe. Kama hiyo walichapa Crystal Palace. Crystal Palace ni timu nzuri, wamesumbua sumbua.
Sana, wako na run poa.
Unadhani Spurs top 4 unaona mahali kweli?
Top 4 sidhani ka Spurs inaweza kuwa.
Hebu tupe prediction.
Kuna Chelsea, kuna Man City, kuna Arsenal na kuna Aston Villa.
Yaani Liverpool akaribia hapo.
Hawezi karibia. Liverpool, Man U wangoje 5 na 6.
Actually end of the season tutakumbusha mafans na tutakuita tena hapa hivi confirm top 4 yako. Mi yangu Arsenal anabeba, Man City namba 2, Aston Villa atashuka, Liverpool na Villa atarudi, Man U alafu Chelsea namba 5. Top 5 yangu ni hiyo manze. So sasa tutaona in season vile itakuwa. Kuna magame za weekend, fixtures tayari ziko hapo. Aston Villa anamkaribisha Nottingham Forest, Brighton anamkaribisha Burnley, Wolves anamkaribisha West Ham, Bournemouth anamkaribisha Arsenal. Hiyo game unaonaje? Arsenal kichwa ama itakuwa ngumu?
Arsenal kichwa.
Bournemouth atasumbua? Safi. Everton anamkaribisha Brentford, Fulham anamkaribisha mwana Liverpool, Newcastle anamkaribisha Crystal Palace, Spurs anamkaribisha Sunderland, alafu game kubwa Manchester City anamkaribisha Chelsea.
Chelsea inaenda kuchukua.
Chacha hizo. Najua ni fan wa Chelsea.
Ni sawa.
Toa ufana hapo hivyo.
Lazima niaminie timu yangu.
Kuwa tu honest.
Lazima tu niaminie timu yangu.
Hey! Ushinde Etihad.
Juu ukiangalia hadi ukiangalia head to head Chelsea na Man City. Guardiola anaona ngumu kwa mkono ya Chelsea.
Lakini this time mambo ni tofauti. Chelsea Sawa Felo manze, tukimalizia hebu tuelezee objective zako kama player in the next 5 years, unajiona ukiwa wapi?
Haitakuwa tofauti. Nitakuwa napiga Premier League. Na si lazima iko ya Kenya.
Hata
Other leagues hizo kina
tunaweza kuona hata Chelsea hapo hivyo umefika.
Akina Tanzania, hizo ligi za Zambia, EPL hizo za Germany na national team.
Safi manze, kwa mafans wako watarajie nini this season?
Watarajie promotion ya kutoka Super League to Premier League. Yeah. Wanunue masuti.
Suti za ku celebrate Na mademu sasa wavae masuti pia.
Ku celebrate ya trophy. Mademu wanajua venye wanavaa. Suti yao wanajua. Trophy inakaa mwezi wa 6. Yeah.
Ndio hiyo sasa wadau manze, umesikia story ya Felix Owino. Ametuelezea vizuri hapo hivyo story yake na imekuwa noma sana manze. Bila kusahau sponsors wetu manze, sponsors wenye wanafanya tunakuwa hapa kila siku, tushinde.com. Kumbukeni wadau, hapo hivyo magame ni kibao, odds ni mingi, free bets kibao hapo hivyo, mtaenjoy, lazima utaenjoy wadau. Jamaa kutafuta mwanza kupata wapi?
Facebook ni Felix Katoi. IG the same.
Felix Katoi.
Hivyo tu.
Okay.
TikTok the same. IG, Twitter, Kila mahali ni hivyo.
Kila mahali. Felix Katoi. Mshasikia wadau manze. Till next time, adios.
Hapo ni sherehe 24/7. Register sasa hivi kwa tushinde.com. Deposit 49 bob na upate 2500 shillings welcome bonus. Na ujibambe kwa tushinde.com.